Na mtazamaji, tuko kwenye sehemu ya ana kwa ana, na katika wiki ya wiki moja iliyopita kulitokea kisa cha uhalifu kwenye eneo la Pwani ambapo kuna afisa ujasusi aliuawa akiwa anatoka msikitini, na aliuawa na mtu ambaye alivalia mavazi ya kidini na akampiga risasi mara 5 kichwani, mkononi na miguuni. Je, tunakuuliza uhalifu wa aina hii, nani alaumiwe? Vijana wana mkono gani katika swala zima la uhalifu wa aina hii? Na je, ili jaribu kupata jibu ya mwelekeo, tufanye nini kama jamii, tuchukue msimamo gani na tahadhari zipi? Viongozi wa dini kutoka eneo la Pwani nao pia waliweza kutoa msimamo wao. Sheikh Dor ana haya kusema kuhusiana na uhalifu huo uliotokea.
Kwanza ni haramu na ni laana mwanamke yoyote atakayekuwa akivaa vazi la kiume na mwanamume atakayevaa nguo za kike, huyo ana laana. Na pia sisi tunasikitishwa sana kuona mwanamume aweze kutumia vazi kama hili kwa ajili ya kufanyia uhalifu. Hii ni kuonesha wazi kudharau dini ya Mwenyezi Mungu na kutumia kitu ambacho kwamba kimeletwa kwa ajili ya sitara na hishma kutumiwa katika hali ya uhalifu. Hili jambo kwa hakika, mbali kuna laana ya Mwenyezi Mungu na laana tena nyingine, kudharau lile vazi na kulitumia kwa matumizi mabaya. Twaomba na tunawanasihi yoyote mwanamume asitumie vazi hili katika kufanya uhalifu. Twatoa nasaha, vazi la buibui ni la hishma, lisitumike kwa mtu yoyote yule vazi kama hili kwenda kufanyia uhalifu. Twaomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si haki na wala si sawa. Wanawake wanaovaa vazi hili wanavaa kwa ajili ya hishma ya kujistiri miili yao. Leo itakuwa ni jambo lisilofaa mwanamume alitumie kwa ajili ya kufanya uhalifu, na ishashuhudiwa mahali kadhaa ambapo kwamba watu wanaume wakitumia mabuibui, sehemu za Kwale ishatokea, sehemu za Diani ishatokea, na sehemu nyinginezo ndani ya Mombasa wametumia watu mavazi haya kufanya uhalifu. Kwa hivyo tunatoa nasaha lisitumiwe na wanaume kwa ajili ya kufanya uhalifu, na wanawake walitumie kwa heshima, wasiende na buibui mahali pasipostahiki, kama vile kwenye madansi, kwenye baba na mahali kwingineko.
Naam, ni kauli ya viongozi wa kidini kutoka eneo la Pwani, hao baraza la maimamu, wakiweza kuelezea mtazamo wake na uhalifu huo uliotokea, na ndilo swali tunalolijadili leo. Na ili kuweza kupata ufahamu wa swala zima, wamejiunga nasi hapa studio Dr. Mustafa Ali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya migogoro, kadhalika njia za kujaribu kutafuta upatanishi katika jamii. Na pia amejiunga hapa studio nasi ni Abdul Rahman Hamur ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Garissa. Kumbuka chuo kikuu cha Garissa waliuawa wanafunzi zaidi ya 140 wakati walipovamiwa na wapiganaji wanaoaminika kuwa na mafungamano na kundi la Al-Shabaab, na wale waliovamia nao pia walikuwa vijana. Je, sasa tusemeje, vijana wanatumika vibaya? Nani alaumiwe kwa sababu ya uhalifu wa aina hii unaotokea ulio na misingi ya kidini? Pengine nikianza nayo Bwana Hamur, tumepata kusikia taarifa nyingi sana kuhusiana na swala zima la mauaji ya kule kwenye chuo kikuu cha Garissa, na wewe kama mmoja wa viongozi katika taasisi ile, baada ya shambulio lile, mitazamo yenu imebadilika vipi kuhusiana na vijana na mchango wao na uhalifu?
Asante sana. Kwanza, uhalifu imekuwa ni kiini ambacho kinatumiwa na wagaidi kuirudisha maendeleo ya eneo fulani nyuma, hasa eneo ya Garissa, Mandera, Wajir, kwa sababu wanatekeleza hiyo mauaji mara kwa mara na yamekuwa ni tuseme wamebadilisha mwenendo yao, na hasa saizi wanaenda kuwachukua wanafunzi na kuwapatia kwa brainwash na kuambia waungane na wao wakifanya uhalifu kama hiyo, pengine wakiwa wanaoa, wakitumia mbinu ama itikadi ya kidini ndio ili waweze kupata Yale ambao wanahitajika. Wanaambiwa wakimaliza watu wataingia upeponi, na hiyo yote unapata ni haiambatani na maadili ya kidini ya Kiislamu. Na ningesema hivi, hasa kama wakaaji wa Garissa, tumesema yametosha. Wazee kwa vijana, wamama, viongozi wameamua kushikamana na kuhakikisha ya kwamba wale wa vijana wameungana na hawa kikundi wataweza kupiga ripoti huko kwa police station na kuwaeleza tumekosa watoto wetu wameenda kuungana na hawa, na wakiwa watarudi waweze kupeana hiyo ripoti kwa afisa wa polisi ndio waweze kuchukua hatua ili mauaji kama hayo yasiwahi kufanyika. Na tena watu wameamua kuunga mikono hii initiative ya nyumba kumi na pia community policing, na hasa vile tunaongea sasa hivi kila mtu anajua ile kitendo kimefanywa kimeleta madhara gani kiuchumi na hata kisiasa, kimaendeleo. Northeastern ni kama imebaki nyuma. Na tunasema hivi, kama wakaaji, Kenya ni yetu na Kenya sio ya Al-Shabaab, na Kenya nzima wanajua wale ambayo wanahusika na uhalifu sio wa kabila fulani. Imekuwa ni kabila zote, hata wazungu wamo ndani yao. Na vile tunasema ni lazima sisi wote tuungane pamoja kama wana Kenya. Wewe pia ukiwa Western, ukiwa Eldoret, pia uhakikishe ya kwamba hao watu ukiwaona unapeana ripoti kwa polisi. Na pia tunasema afisa wa polisi pia wawajibike. Wakipata information iwe ni confidential na wajue vile wataweza kuchukua hatua.
Naam. Dr. Mustafa, alichokielezea ni sahihi, ila yanapoegemea haya maelezo ni kwamba vijana wamebadilika na wanafuata mambo yasiyoeleweka. Kama mtaalamu wa masuala ya migogoro na masuala ya kujaribu kutafuta upatanishi na uwiano katika jamii, wewe unalitazama vipi swala hili kwamba vijana sasa ndo wanatumika katika uhalifu wa aina hii?
Asante sana Thelma. Kwanza kabisa ni vijana ambao wamekuwa wamejiunga na vikundi ambavyo vinatumia fujo na wanawaua wenzao na kuleta maafa mengi katika jamii, wamezidi na wamekuwa wengi sana ambao wanajiunga na vikundi hivi. Na hii inaashiria kuwa jamii zetu haswa katika maeneo ya pwani, maeneo ya kaskazini mashariki, hapa Nairobi na sehemu tofauti hapa Kenya, wamekuwa wanapotoshwa na itikadi potofu. Itikadi potofu ambayo inaletwa na baadhi ya sio viongozi wa dini, bali ni vijana tu ama watu ambao wanajiita viongozi wa dini. Wao wenyewe hawaelewi dini, wao wenyewe hawana mwelekeo yeyote, na ndio wanaleta mambo haya ambayo yamefanya vijana kufikiria kuwa wanachofanya ama vikundi wanavyojiunga nao ni vikundi ambavyo wanaweza kufaidika na wao kidini na pia kimaendeleo, ambayo haifai kabisa.
Naam, kisaikolojia unaona mpaka wanafikia hatamu kwamba wanatumia mavazi ya kidini kutenda uhalifu. Munaonaje kama viongozi?
Na ndio laana na ni haramu kama vile Sheikh alivyosema. Hii inaonyesha kuwa vijana ambao wamejiunga na vikundi kama hivi hawana mwelekeo wa kidini yoyote, mpaka wanafikia kiwango cha kuvaa Mavazi ya wanawake ambayo hairuhusiwi katika dini. Wao ni wakora, wale ni wahalifu ambao wanafanya mambo yao ambayo haieleweki. Na ni ile itikadi potofu ambao imewekwa ndani ya vichwa vyao. They've been brainwashed kufuata mambo ambayo hayaeleweki. Na wengi ukiangalia vijana wengi hao, kuna wale ndio wako na elimu ya kutosha, lakini wengi ni wale ambao hawana elimu na wamekuwa tu wakikaa kule vijiweni kule bila chochote.
Bwana Hamo, kuna swala hili la kwamba wao wanapotoka nje wanakwenda kushambulia mahali, wanasema hii ni jihad. Kwa mtazamo wako, jihad hasa ya kikweli ni nini?
Jihad iko na masharti. Ukiangalia katika laini ya kidini na kile hawa wa vijana wanasema ni jihad, haiambatani na funzo la dini ya Kiislamu, kwa sababu jihad, ukienda jihad lazima mueleze yule munaenda kupigana nayo. Kama nitakosea labda daktari pia hata ni. Pili, haufai kuua wanawake, watoto, wazee, na ni kupatana kwa kiwanja wakati fulani na mnamalizana. Lakini hii maneno ya kusema jihad, hii ni itikadi potofu ambao yanatumiwa na wa vijana kutumia dini kama kifaa ndio waweze kuitekeleza hii uhalifu ambaye hairuhusiwi katika dini ya Kiislamu. Ni haramu vile ulivyosema, kuvaa mavazi ya wanawake na kujifanya kama mwanamke kwenda kutekeleza uhalifu. Hiyo ni kama matusi kwa dini ya Kiislamu. Na wale wanajiita ni Waislamu wanajua vyema ya kwamba mwanaume haruhusiwi kuvaa vazi la mwanamke na mwanamke haruhusiwi kuvaa vazi la mwanamume. Kwa hivyo hiyo ni tayari ni thibitisho dhahiri ya kwamba hii ama hawa wahalifu hawaambatani na dini ya Kiislamu, wanaitumia tu dini vibaya. Na tunaweza kusema hawa sio Waislamu kwa sababu ukifuata maadili na dini vile inatakikana, funzo la dini, ndio utaweza kusema huyo ni Muislamu. Lakini hawa ni wahalifu na hawana dini na wasijaribu kutumia dini. Na tunasema hiyo ni jambo ambalo sisi wote tunafaa kuungana, Waislamu, Wakristo, kila mtu tupambane na hiyo uhalifu.
Kupambana nalo.
Nafikiri tu kuongezea jihad, watu wengi sana wamekuwa wakitumia jihad, neno jihad vibaya.
Naam.
Jihad ni jitihada, jitihada la kufanya mema na kufanya mambo ambayo yanafaa jamii. Na jihad ina maana tofauti tofauti. Vile ambavyo jihad imetumika Kenya sivyo. Jihad imetumika kama kuashiria vita vitakatifu. Katika dini ya Kiislamu hakuna jambo kama vita vitakatifu. Vita ni vita. Jihad kama vile imetumiwa na vijana imekuwa ni kupoteza vijana wengine, na wale ambao wanajiita viongozi wa dini wenyewe ambao hawajasoma wao wanatumia jihad, wametumia jihad vibaya kupoteza vijana wengine.
Sasa katika
Na ndivyo vile tunasema sisi, yale ambayo yote yanaendelea hatuwezi kuita jihad. Na katika nchi ya Kenya haiwezekani leo, hata kukiwa na mambo aina gani, haiwezekani kuwe na vita vyovyote ambavyo vinaweza kupigana kwa ajili ya dini. Hiyo haiwezekani.
Sasa katika mazingira ya kawaida, jihadi ile ambayo dini ya Kiislamu inaelezea ni mambo kama gani?
Ni mambo kama mimi sasa hapa, mimi hii ni jihadi yangu. Jihadi yangu ni hapa kueleza vijana, kueleza jamii kuwa Kuna athari mbofu ya kufuata itikadi potofu. Jihadi yangu ni kuelimisha vijana, kuelimisha wale ambao wanataka kujielimisha kuwa mambo ambayo yanaendelea sasa sio jihadi. Dini ya Kiislamu imetumiwa vibaya mpaka inapelekea kuwa wale watu ambao wanavaa nguo za kike, hakuna siku hata moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda vita amevaa nguo za kike. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo jihadi yako na jihadi ya Amur hapa ni kuelezana. Kwa hiyo ndio jihadi tunaweza kusema inafaa hapa Kenya. Hatuwezi kusema kuwa tutaanza kupigana, kumwaga damu na alafu tunasema hiyo ni jihad. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kuangaliwa. Kuna grievances ambayo vijana wako nazo, ambazo grievances zingine ni sawa kabisa. Lakini grievances zile ama complaints zile zinatakiwa kuangaliwa kwa njia ya amani, kwa kuongea na kuwa na mdahalo na kuangalia vipi tunaweza kutatua matatizo haya yote ambayo yapo, na matatizo yapo ambayo lakini yanaweza kutatuliwa kwa njia ya amani. Kule kuleta fujo, vita hayawezi kutatua matatizo yoyote ambayo yamo sasa katika nchi ya Kenya.
Kuna swala zima kwamba viongozi katika sekta ya usalama na serikali kuu na jamii wanajaribu kuwarai wakazi, jamani, mnapoona waovu kati yenu, yani wahalifu kati yenu, maanake wanatokea kwenye jamii, mnapowaona tafadhali watopoeni, semeni. Lakini kuna watu wanaogopa. Unadhani sasa tufanyeje kama jamii ili tufike katikati kwamba maafisa wa usalama wanaingia pale, viongozi wa kidini na nafasi yao, na wanazuoni pia wana nafasi yao, ili tuwanusuru vijana na uhalifu aina hii?
Kwanza kabisa, kama information inafaa kupeanwa kwa watu wa afisa wa usalama, pia wanafaa kuwajibika. Hasa kwa eneo ya kaskazini wa mashariki, Northeastern, utapata wengi wamejitokeza, wanasema tukishaenda kupiga ripoti kwa polisi, hawa wahalifu wanakuja kututafuta sisi. Inamaanisha hamna ile confidence ama trust kati ya jamii na wale afisa wa usalama. Na vile tunasema tukijaribu kuweka mikakati kuhakikisha ya kwamba community policing inafuatwa vile inatakikana, na wale afisa wako corrupt watolewe, wale ambao wanaweza kuwasikiza waweze kuwekwa, wawajibike, na watu pia jamii waweze kuwa na ile confidence na wao. Nina imani ya kwamba wataweza kupeleka ripoti na tutaweza kuzuia. Jamii hasa ya Northeastern saa hizi ukiangalia vyema wamepata pigo kubwa. Masomo, watoto wamekosa masomo baada ya hiyo uhalifu ufanyike katika chuo kikuu cha Garissa. Shule zaidi ya 100 yamefungwa.
Zilifungwa.
Wakati zimefungwa, unapata watoto wamerudi nyumbani. Na sisi kama viongozi wanafaa kujitokeza na kuhakikisha ya kwamba sio kutenga Northeastern na kusema hiyo mahali ifungwe ama ifanywe kuwa kama ni military camp ama nini. Hiyo ni wazo potovu na haifai kutoka kwa mtu ambaye ni anaelewa na anapenda nchi yake. Tunafaa kushikamana na tuhakikishe ya kwamba haya yamefanyika, tunaweza kuzuia namna gani, na ni kuinvolve, kuhusisha kila mtu, wale wanaohusika, wahusika wote, jamii, polisi, wale wa intelligence, kila mtu, hata viongozi wa dini wote wanafaa kuhusishwa. Lakini tukisema tutawachilia watu wa Northeast, watu wa Garissa ama Wajir ama Mandera, tufunge mashule, tuachane na wao, Hiyo italeta shida.
Dr. Mustafa, unaonaje?
Nafikiri jambo la kwanza katika utatuzi wa migogoro ni vema kuwa tuangalie kuwa tunawaalika hao vijana ambao wanaleta fujo, kwa sababu ni vijana wetu. Tuwaalike, tukae chini na kutatua matatizo haya kwa njia mwafaka. Tuwezi kusema kuwa vijana ndio wamepotea, lakini hatuwezi kuwatenga kiasi ya kwamba wao hawawezi kurudi ndani ya jamii na kufanya mambo ambayo yanaeleweka. Na hivi ndivyo tutaweza kutatua matatizo haya. Kwa takwimu ambazo zipo zinaonyesha kuwa takriban vijana 2,000 wamerudi kutoka Somalia, na hao vijana wote ni lazima tukae na wao, tuongee na wao ili tuangalie nini ambayo wapi paliharibika.
Naam.
Na nafikiri rais ametoa amnesty. Serikali imetoa amnesty kuwa hawa vijana warudi ili waweze kurekebishwa. Kwa hiyo ni kuwaomba wao warudi ndani ya jamii ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, wajisalimishe. Wale ambao wamefanya mambo ya uhalifu pia wao warudi, ili serikali na jamii iangalie nini inaweza kufanyika. Hawa vijana hakuna mahali uhalifu utakaowapeleka, ni maafa zaidi. Na wao wanatakiwa wajue kuwa uhalifu ambao wanafanya haiwezi kuwasaidia wao wenyewe, wanapata dhambi, wanaleta maafa zaidi kwa familia zao, kwa jamii ya Kiislamu, kwa jamii ya Kenya na nchi nzima. Kwa hiyo lazima tuangalie vipi tunaweza kukaa pamoja na kutatua matatizo ambayo yaliwapelekea kwanza kuingia kule, kujiunga na makundi ambayo hayaeleweki, makundi ambayo yanaleta fujo, maafa, na kusema kweli makundi hayo hayawezi kuleta faida yoyote kwa jamii yoyote.
Kuingia huko. Kwa mtazamo wako, tunapomalizia mjadala, kama mmoja wa viongozi katika taasisi hii ya Garissa, mnadhani mwelekeo ni upi sasa? Umependekeza pale shule kufungwa si suluhu. Tujaribu kuangalia sasa tunaelekea wapi?
Kenya ni moja, na hiyo lazima iwe ijitokeze kabisa, na hatuwezi tukatenga eneo fulani tukawaachia wahalifu. Hata kesho wakisha faulu wataendelea kutafuta mahali pengine. Kwa maoni yangu ni vyema kama serikali tunaomba serikali iweze kufungua hiyo chuo cha Garissa, na pia sisi kama viongozi tumepanga mikakati kwa wale ambao walikuwa wameuawa. Kuna miti 147 ambazo tunafaa kupanda. Tayari tushapatana na watu wa forestry, washatupatia seedlings, na pia tunataka kuweka monument ndio tuweze kukumbuka wale ambao wanafunzi waliokuwa wameangamizwa. Na pia tunaomba serikali ikishafungua university pia iweze kupeana jina kama Garissa Memorial University, ili iwe ni kwa heshima ya wale ambao wanafunzi waliopoteza maisha yao.
University. Ya waliopoteza maisha yao.
Na nyingine ningependa kuomba, ni kweli kila kitu masomo ama education ni basic right kwa kila mtu bila kubaguliwa, na tukiweza kupeana education tutakuwa tumepunguza hii hali ya uhalifu. Na pia tuweze kuwapatia funzo ili wakuwe self reliant baada ya kumaliza kidato cha nne, kwa sababu ukosefu wa kazi pia inawafanya waende kuungana na kikundi hizi cha uhalifu. Na pengine ya mwisho ningependa kusema media pia inafaa kuimarika. Sio ati kila wakati ni kutangaza tu mambo mabaya ni Al-Shabaab.
Mabaya.
Tukiwa tunaanza kusema Al-Shabaab kila wakati terrorist, tukipatia kipaumbele, hiyo ni kuwapatia ile motisha na wanaendelea kwa sababu wamepata hiyo publicity.
Naam.
Kwa hivyo ningependa hata media pia mubadilishe gumzo, na tungependa kuwaomba ya kwamba vile hasa saa hizi kuna wale staff wamerudi na tayari washaanza kufanya kazi. Kuna repair work inaendelea na kuna mambo mingi yanaendelea katika chuo, na tunaomba pia serikali kama itafungua hiyo chuo.
Asante sana, inabidi nikukatize, muda wetu umekwisha.
Sawa. Sawa.
Shukran sana. Wamejiunga nasi hapa studio Dr. Mustafa Ali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya migogoro na juhudi za uwiano katika jamii, kadhalika Abdulrahman Hamo ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Garissa. Wameweza kuelezea mitazamo yao kuhusiana na mchango wa vijana, dini na uhalifu unaotokea kwa sasa. Unaweza kuyapata majadiliano haya, mazungumzo haya kwenye YouTube. Usisahau wakati wowote ule, kama ukuweza kutazama saa hizi, bado yatakuwa kwenye mtandao kwa siku zote zijazo. Asante sana kuwa nasi. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.